Kwa hiyo hii program ya Forsage, hiki ndio kitu ambacho kimetoa so far na inaendelea kutoa dola bilioni 1 milioni 789 laki 3 laki 2 na 3,862 zimetole, yani zimeingia kwa watu, ambapo kwa Kitanzania ni shilingi trilioni 4. Shilingi trilioni 4 ndio kitu ambacho tunachofanya. Kitu ambacho tunafanya ndicho matokeo kilichoyafanya, kilichoyaleta haya matokeo hapa. Na sisi pamoja na watu wengine duniani tupo milioni 1.6 ambao tumeisikia fursa ya Forsage. Dunia yetu ina watu 7.9 bilioni, bilioni 7.9. Hiyo ndio idadi ya watu wote duniani. Na hawa watu wengi wanatafuta kitu cha kufanya na kujikwamua kiuchumi. Kuna watu wengi sasa hivi wako wana search kutafuta fursa kama hii, lakini kwa bahati mbaya hawajaisikia. Kuna watu wengi sana wanaweza wakafanya hii fursa, lakini hakuna mtu amewaambia, isipokuwa watu milioni 1.6, including mimi, including wewe. Na katika kufanya hivyo zimepatikana shilingi za Kitanzania bilioni, shilingi trilioni 4, trilioni 4, trilioni 4, trilioni 4. Hii ni bilioni, bilioni. Ni trilioni 4 ni hela nyingi sana. Trilioni 4 ni milioni, bilioni 1 ni milioni 1,000. Na maana yake bilioni 4,000 za Kitanzania ni hela ya mabudget, budget kwa taifa. Lakini hiki kiprogram kimeweza kutoa. Sasa hiki kiprogram, hizi hela zimeenda kwa wakina nani? Hizi hela zimeenda kwa watumiaji, zimeenda kwa watu ambao ndo hii idadi. Sasa wewe kama memba wetu wa Forsage ni moja ya watu kama hawa. Kwa nini wengine wapokee sehemu kubwa ya huu mgao, alafu wewe aidha umepokea kidogo au haujapokea kabisa? Sasa tupo hapa kufanya kazi kwa pamoja, kusaidiana ili kila mmoja wetu aweze kupata. Na kitu ambacho nataka tu niwaambie ni kitu kimoja tu cha msingi ambacho labda naweza nikawauliza ndugu zangu. Nataka niwaulize. Kwa mfano sasa hivi mtu akiniambia kuna dili hospitalini sasa hivi, au mtu akikwambia Bwana Matthew Andy au Bwana Charles au Bwana Daniel, rafiki yangu sana huyu mtu, au Mr. Darius, Kwamba hospitalini kuna dili sasa hivi, njoo tutakulipa vizuri, njoo ufanyie watu operation. Sijui kama mtakubali. Kuna watu wengine watakubali kwa sababu si wanataka hela, lakini hizo operation wakifanya watu watakufa na hatofanikiwa kupata hela kwa sababu hakuna operation hata moja ambayo atakayofanya itakayofanikiwa. Kwa hiyo ili aweze kufanikiwa katika udaktari ni lazima apate elimu ya udaktari, alafu aifanyie kazi ile elimu kutibu wagonjwa. Akitibu wagonjwa basi atapata kulipwa kutokana na thamani anayopeleka katika maisha ya watu, thamani ya kuondoa magonjwa. Kwa kile ndicho kinawafanya madaktari wanalipwa. Kwa hiyo ni kwamba madaktari anasoma miaka 4, sijui miaka 5, mpaka anakuja kuwa daktari bora ambao tunamfuata. Kuna watu wanafuata udaktari kama wito, wanapenda, lakini kuna watu wanafuata udaktari ili aweze kupata hela. Ndio maana ukiwanyima maslahi yao hawafanyi, wanagoma. Ukisema uwe mwanasheria ukatetee watu kesi mahakamani, basi watu utapata hela ikiwa una elimu ya kutosha ya kupambana na wanasheria wengine na utaweza kushinda kesi. Maana yake kuna thamani unaleta katika maisha ya watu kushinda kesi. Watu watakuwa tayari kulipa kwa ajili ya wewe hiyo huduma yako. Ni kwa sababu ulipata elimu na ile elimu unaitumia mahakamani kushinda kesi. Kwa watu watakuwa wako tayari kulipa pesa ili uweze ukapata. Rubani analipwa vizuri kwa sababu aliweka elimu ya kuendesha ndege. Alisoma kwa muda akawa analipwa vizuri. Lakini ukiangalia sasa katika Forsage, hela ambayo ipo katika Forsage, hela ambayo nimetoka kukuonyesha sasa hivi ambayo Forsage imetoa ni hela kubwa sana zaidi ya hela ambazo madaktari watapata, wanasheria wanapata. Ni hela nyingi sana zaidi ya wale wanamuziki wanaopata, wachezaji mpira wanazopata, wabunge, hela wanazopokea wabunge ni zaidi. Kuna hela nyingi sana, na hizo hela ziko nje nje, kila mtu anapata, kila mtu hapa kaishapata kwa namna yake. As long as umeshajiunga utakuwa umepokea. Na kitu kinachoifanya Forsage izidi program nyingine zozote ni kwamba unapokea malipo mazima, malipo yote kamili. Ukiwa umefanya kazi sehemu nyingine, ukiwa umeajiriwa hospitali, wewe ni daktari bingwa. Wagonjwa ila wakileta zile wagonjwa haupewi zote, unapewa kiasi fulani kinachoitwa mshahara. Inabidi usubirie mwisho wa mwezi, ufanye tena kazi uje tena mwisho wa mwezi, ufanye tena kazi uje mwisho wa mwezi. Utastaafu. Ukishastaafu, ngoja tuweke katika hesabu, labda mtaweza kuelewa vizuri. Je, niiweke katika hesabu. Ngoja niiweke hapa katika hesabu. Tuseme tufanye daktari anapata mshahara wa shilingi milioni 4.
Shilingi milioni 4 kwa mwezi. Kwa mwaka atapata mara 12. Sasa milioni 40 atapokea milioni 48, I guess. Milioni 48. Milioni 4 mara 12. Yes. Atapokea T-shilling milioni 48. Na huyu daktari watu wengi sana watakuwa wanamheshimu, watakuwa wanampenda na anafanya kazi kubwa. Sasa huyu daktari inabidi aende kazini asubuhi na mapema, atafanya kazi yake, atatibu, ashike damu, afanye kila kitu. Mwisho wa mwezi wakimpa hiyo hela, watakata kodi, watakata NSSF, watakata sijui bodi ya mikopo, watakata labda amechukua mkopo benki, watachukua, watakata, utakuta anabakiza kama milioni 2. Sasa hii milioni 2 inabidi atumie mafuta anayotoka nayo nyumbani kwake kwenda hospitali kila siku, lazima alipie lunch. Maana yake mwaka ukiisha, hii hela inatumika katika ule mwezi, inaisha, mwezi wa pili inaisha, mwezi wa tatu. Huu mwaka ukiisha, ikifika Disemba pale wakati wa Christmas anamaliza. Ukiangalia katika mwaka mzima umebakiza kiasi gani? Mimi nimekuwa mfanyakazi, ninaelewa hii hela inawezekana akawa hana, na kama anayo hela, maana yake hiyo hela inatokana na chanzo kingine cha mapato, au inatokana na biashara nyingine, au ni mkopo. Lakini ukiangalia kwa hesabu hii hela hata haimtoshi. Kwa mwaka anapokea milioni 48. Na milioni 48 ni BUSD ngapi? Ngoja nikuonyeshe. Milioni 48, milioni 48 gawia kwa 2500 ni BUSD 19,200 BUSD ambazo sisi tunazipokea kwenye Forsage. Kwa hiyo huu mshahara wake kwa mwaka ukiwa hujakatwa, lakini mwaka ukiisha ukamuuliza kwamba huyu mtu ana kiasi gani, hali inakuwa ni ngumu. Ndio maana watu wanakuwa hawana maisha mazuri ukilinganisha na nguvu aliyoweka. Lakini sasa huyu daktari ametumia muda gani? Katumia miaka 5, 5 years kujifunza ili aweze kupokea milioni 48 kwa mwaka. Mwanasheria atatumia miaka 4, 4 years kujifunza ili awe lawyer, aende mahakamani akatetea watu. Engineer atajifunza miaka 5 ili aweze kutengeneza, apate mshahara wa mwezi. Lakini sisi hapa kuna siku 100 au miezi mitatu, miezi mitatu unayo project ambayo itakutengenezea BUSD, itakutengenezea BUSD kiwango cha chini 139,000, 475. Hesabu kabisa ipo clear, yani hesabu kwenye makaratasi ipo clear, inaeleweka vizuri, inaeleweka vizuri. Project 100 Days of Transformation. Na tutapata, kwa sababu niliwaambia hii sio mara ya kwanza sisi tumepata matokeo kama haya. Tutapata, yani dalili zote zipo, yani dalili zote zinapatikana. Wewe usipopata mimi nitapata. Yani wewe usipopata, sio wote tu, sio lazima wote tupate. Mimi nisipopata, kuna ambao watapata. Kuna watu wana njaa kali ya mafanikio zaidi yangu. Lakini hii hela hata siku 100 zikiisha bado tutapambana mpaka tuzipate. Sasa huu mzigo wako ambao umepata kwa mwezi mmoja, huu mzigo unazidi mzigo ambao ameupokea ndugu yetu anayefanya kazi kubwa sana katika jamii, anayetibu wagonjwa, ambaye alisoma miaka 5. Yaani wewe hela yake, wewe ukichukua hii 139 ya mwaka, ngoja, 139 475 gawia kwa BUSD 19,000, kama wangekuwa wanalipwa kwa BUSD na 200. Hii hapa wewe katika miezi mitatu umepokea hela yake ambayo angeifanyia kazi kwa miaka 7. Miaka 7, 7.2 years. Wewe unayo mfumo wa kukusaidia kuipata ndani ya miezi mitatu. Na ni kweli wanapata, yani na ni kweli wanapata. Na kila siku nikichambua akaunti zetu tumepata, tunaendelea kupata. Tunavyozidi ku upgrade ndipo mizunguko inapoendelea mbele. Sasa huyu mtu niliwaambia mimi ni mwalimu wa chuo. Nimesoma chuo, ni mwalimu wa chuo, najua. Huyu mtu mpaka kufikia hapa alipiga strategies, alikuwa na mbinu kali sana za yeye kufaulu darasani, kufaulu masomo yake. Alikesha sana, alipambana sana. Kwa alikuwa ana mbinu ili agraduate apate cheti cha udaktari. Kwa hiyo hapo alitumia mbinu. Alipomaliza alienda kufanya mafunzo ya vitendo, internship, akakaa akifundishwa vizuri mpaka akapata. Kwa hiyo alitumia mbinu pale. Akatumia mbinu kuandika CV, kuomba kazi, iwe Muhimbili, iwe KCMC, iwe wapi. Kwa alitumia mbinu tena. Katika madaktari wengi yeye akachaguliwa. Akaenda kwenye interview. Kwenye interview alitumia mbinu kushinda ile interview. Na katika kufanya kazi, anafanya kazi kwa mbinu ili marupurupu yake yawe mengi na aweze kutengeneza hii hela. Ukiangalia nguvu iliyotumika kutengeneza hii dola EBUSD 19,000, miaka 5, mwaka wa mafunzo, kutafuta kazi, kuanza, maana yake kuna vitu vikubwa sana. Alafu wewe sasa, wewe ndugu yangu, bila hata wasiwasi, bila hata kujitingisha, bila yani, unataka upate dola 139,475, hela ambayo ni ya daktari ya miaka 7. Kila siku anaenda anashika madawa, madamu, anashinda hospitali overnight. Wewe unataka tu ipate kirahisi rahisi, hata usijitese.
Naomba tu niwaambie kitu kimoja. Naomba niwaambie kitu kimoja. Unaweza ukawadanganya watu, lakini huwezi ukamdanganya Mwenyezi Mungu. Yaani unaweza ukawadanganya watu, lakini Mwenyezi Mungu huwezi ukamdanganya. Kwa sababu uwepo wa Mwenyezi Mungu upo ndani mwako wewe. Kwa maana yake huwezi ukajidanganya. Utawadanganya watu ndio, kwenye Zoom unaingia na kuwepo kwenye mikutano, lakini wewe mwenyewe utajiona haustahili kupokea hela ambayo daktari kasotea miaka 5 kusoma, kwenda kwenye internship, mafunzo ya vitendo, akapambana akapata kazi, anafanya kila siku, anaenda kazini kila siku. Hiyo hela ya miaka 7 wewe unataka uipate kirahisi rahisi ndani ya miezi 3, hela yake ya miezi 7. Sasa usipojiongeza, maana yake wewe utajiona haustahili. Utajiona haustahili kwa sababu pesa huipati bure. Pesa haiokotwi. Pesa ni thamani ambayo unaitoa katika jamii. Watu wakitumia ile thamani yako, basi wewe utapata pesa. Mimi nimetoa thamani ya muda wangu kufundisha sana, kuandaa video nyingi sana, kuandaa material mengi sana. Kuna value ninayo add katika jamii. Ninastahili kupata kile ambacho nimepata kwa sababu ninatambua hakuna hela ya bure. Ni lazima nifanye kazi. Sasa kitu nilichokuwa nataka kusema kwamba kazi za mwaka, ngoja niwaonyesheni. Kazi za miaka iliyopita ni tofauti na kazi za miaka hii. Kwa sababu hata ukisema sasa hivi wewe uondoke uende ukasome udaktari, uteseke, ukimaliza swali langu, je, utapata kazi? Ukisema sasa hivi ukasomee uinjinia, je, utapata kazi? Mimi nakumbuka baba yangu alikuwa manager wa NBC kwa muda mrefu sana. Branch moja, tawi moja la NBC dogo mikoani huko lilikuwa lina watu zaidi ya 60, wafanyakazi zaidi ya 60. Wafanyakazi zaidi ya 60. Watu wazima kama kina Mr. Darius watakuwa wananielewa. Akina Jack watakuwa wanaelewa kwamba benki kulikuwa kuna watu 60, zaidi ya 60. Kuna mkurugenzi, mkurugenzi msaidizi, kuna manager, manager msaidizi, mhasibu, mhasibu msaidizi. Wote hawa unapewa nyumba, unapewa gari. Ukishapewa gari, unapewa na dereva wako na unapewa na messenger. Mr. Darius atakuwa anaelewa messenger. Huyo messenger wako wewe bosi, ukiwa ofisini na yeye anakuwepo hapo ofisini, unaweza ukamwambia chukua hii nyama peleka nyumbani, akatembea akapeleka nyumbani ile nyama. Chukua hiki kitu peleka watoto shule. Messenger. Mimi nimekuwa nyumbani kulikuwa kuna messenger, nilikuwa nawaona. Saa nyingine anashinda, analeta hadi nyama ya mbwa, nyama zile za mbwa, chukua hii nyama leta, nimetumwa nilete nyama ya mbwa. Mifupa ile messenger ndio alikuwa wanafanya. Mkurugenzi, mkurugenzi msaidizi, manager, manager msaidizi, mhasibu, mhasibu msaidizi na dereva. Mimi hizi kitu kinachoitwa 110 is Nimezijua nikiwa mdogo. Shangingi hizi nimezijua nikiwa mdogo. Hiyo gari sasa inaenda wapi? Gari inashinda nyumbani, inashinda ofisini. Afu madereva wanalipwa na nini? Wanalipwa mshahara na benki. Hizo fursa hazipo tena. Hayo mambo hayapo. Walikuwa wakienda kuhesabu pesa, siku wanahesabu pesa, walikuwa kwanza wanavaa maski kwa sababu pesa nyingi zilikuwa zina vumbi vumbi, na wanakunywa maziwa. Wanajifungia chumbani kwenye strong room, wanahesabu milioni 20 siku nzima. Wanapanga shilingi 20 20 20 20 20 20 linapewa. Haya, hakiki hakiki zimefika hii. Haya, wanapanga nyingine, wanapanga, wanaweka siku ya kuhesabu hela siku nzima. Mkapa akaja akabinafsisha. Alivyobinafsisha, watu wanakumbuka 97, 98 hapo, 96, 97, 98, akabinafsisha mashirika mengi ya umma. Kilichofanyika, watu wengi sana waliondoka makazini, walistaafishwa, kwa sababu haiwezekani wazungu waje waichukue NBC alafu wawalipe watu mshahara kwa kazi ya kwenda kubeba nyama buchani kumpelekea bosi, na kila mmoja ana bosi, kila bosi ana messenger wake. Waliondoa hivyo vitu yote, walikata kata vyeo. Mkurugenzi anakuwepo ni mkurugenzi wa NBC au wa CRDB, wakina Kimei wale ni kote mkurugenzi huyu. Waka structure, wakaweka zone, Lake zone, mkurugenzi director huyu, I mean manager huyu anasimamia ile zone manager. Wakabadilisha, wakaleta mashine za kuhesabia hela. Ukiweka pale milioni 1 trrrr, unafunga trrrr, unafunga. Uhitaji siku nzima kuhesabu milioni 20, kundi kubwa mnakaa ofisini. Alafu wakaleta ATM. Kulikuwa benki, kulikuwa kuna vitabu viko kama hiki, kama passport. Unaenda na shilingi 1,000, nimekuja kuweka hela benki shilingi 1,000. Jamaa anachukua anaandika tarehe fulani, Mr. Darius ameweka shilingi 1,000. Alafu pale anapiga saini, yeye ndo ameipokea ile hela, anapiga saini, anapiga na muhuri. Alafu wewe ulijaza fomu ya kuweka hela, inapigwa muhuri, inatunzwa ile fomu, na wewe unabakia na kopi yako. Alafu wakimaliza wanaenda kwenye kitabu chao, walikuwa na vitabu makubwa, wanaenda pale wanaandika Darius kaleta shilingi 1,000 benki. Darius anaondoka na kitabu chake, anatulia nyumbani, sawa, anawaachia 1,000. Sasa Darius tuseme alikuwa yuko Mbeya, kaenda Moshi, anataka aende kwenye hela, anafika anajaza hela pale Moshi. Sasa Moshi hawajui, je, ni kweli huyu jamaa kweli hela iko kule au hapa alijiongezea? Wanapiga simu, halo, makao makuu Mbeya, bana, hapa kuna mtu Darius hapa amekuja ana nani, nataka mniangalizie kwenye nani kwamba je kweli ana shilingi 1,000. Wanaenda wanaangalia kwenye kile kitabu, pengine labda alishazitoa zile hela akachana kikarata, akachana ile page au akaongeza nyingine. Wanaangalia kwenye vile vitabu vyao ambapo Jose alikuwa anafundisha verification. Si verification kwenye blockchain, si zinafanya verification. Sasa wale verification wanaangalia kwenye kitabu chako, alafu wanaenda kuangalia kwenye kitabu cha benki pale kwenye ile page yako, wanaona kwamba hakuna, kuna hela. Ndio, kuna 1,000. Ndio, basi haina shida. Anatoa shilingi 400, anapunguza 400. Basi pale pale wanaandika Darius leo ametoa shilingi 400, kabakiza shilingi 600. Kwa hiyo wanapiga muhuri, wanaandika na wale kule wanaandika.
Kwa hiyo hapo ndio anaenda. Kwa hiyo watu kufanya hayo mazoezi, walikuwepo watu wengi sana walikuwepo humo ndani. Yaani unaingia benki kama shule, genge, kundi kubwa limejaa, mnaanza kupishana pishana. Nakumbuka, yani mimi nakumbuka. Sasa hizo fursa hazipo tena ndugu zangu, hazipo. Hizo fursa hazipo. Fursa za zamani unaitwa Pawa Mabula. Pawa Mabula, watoto wanakuja wanalipa hela wanakuangalia. Siku hizi hakuna mtu anayekuja kuviangalia hivyo vitu. Fursa unaenda kufanya mazingaombwe shuleni, unalipwa. Siku hizi watu hawafanyi hayo mambo. Watu wako busy wanaangalia movie, wako busy wanaangalia, watoto wako busy, hawana muda wa kuangalia, watakushangaa. Zamani watu walikuwa wanauza CD. Siku hizi kuna mtu ananunua CD. Kulikuwa kuna watu wanapiga picha, wanapiga picha. Kuna matukio watu wako beach wanaenda wanapiga picha. Unamlipa hela anakuletea picha yako. Siku hizi hivyo vitu vipo. Dunia imebadilika. Kwa hiyo dunia ikiwa imebadilika, zamani wakina Mzee Darius wakimaliza shule, yani unakuta kuna makampuni yako yanawasubiria hapo nje yawape kazi. Mtu angejiongeza kidogo tu akaenda shule, angekuwa ameshakuwa director mkubwa, angekuwa ameshakuwa manager mkubwa. Si unaona madingi madingi wale madingi, sole nimetumia hii lugha, najua watu wanamaanisha nini nikisema yule mdingi. Mdingi yule anakuwa anamaanisha ana hela, ana hela. Umeona? Ana hela. Ndio wale kwa Dar es Salaam wana majumba Masaki, watoto wao wanasoma Ulaya, wanasoma wapi, wana kila kitu. Fursa zile zilikuwepo. Watoto wao kwa nini hawana hela kama hizo? Kwa nini watoto wao hawana hela kama hizo? Maana yake kila kitu kina nyakati tofauti. Sasa katika teknolojia, katika blockchain technology au katika tunachokifanya, tutambue kabisa kwamba kipindi hiki hawa jamaa hawa ndugu zetu hawa, kitu walichokuwa wanafanya ni mawe tu. Mawe. Akitaka kuponda karanga mawe, akitaka kusaga miogo unga, anataka ale ugali wa muogo mawe, akitaka kuwinda wanyama mawe. Yaani mawe ndio kitu ambacho alikuwepo nacho. Akitaka kuchinja mbuzi anachinja na jiwe. Alikuwa hana akili nyingine zaidi ya hapo, kama kuna kisu. Na kama mnyama ni msumbufu mnamtia risasi kwanza. Hicho kitu alikuwa hajui. Hakuwahi kujua paka mwaga kuna bunduki, watu wanawinda na bunduki huyu mtu. Kwa hiyo kazi zake zilikuwa zinaendana kulingana na mazingira yaliyopo, yani yanaendana na fursa zilizopo. Kwa hiyo fursa zilikuwa ni fimbo kali. Akimtia nao pundamilia fimbo moja, pundamilia amki, wanambeba kama huyu. Kwanza hao walikuwa wanakula nyama mbichi. Hawa watu walikuwa hawana nyumba, walikuwa wanakaa chini ya miti. Wanakaa hapa wanahama, wanakaa hapa wanahama, wanakaa hapa. Matunda yakiisha wanahama. Kama hapa kuna machungwa wanahama, wanahamia sehemu ambapo kuna nazi. Watakula nazi zikishaisha wanahamia Tanga. Tanga kuna machungwa. Machungwa yakiisha wanaenda Moshi. Wanaenda kula matikiti. Watakula we, wanazunguka. Na ndio maana watu wanashangaa walikuwa wanaishi miaka mingi, kwa sababu walikuwa wako wanakula hivyo hivyo wanavyookota okota. Kwa walikuwa wanaokota, historia ndio inasema. Wakaja wakavumbua moto, lakini moto ukasababisha maisha yakabadilika na fursa zikaongezeka. Moto, watu wakaanza kutengeneza pembejeo, wakaanza kulima, wakaanza kutengeneza permanent settlement. Walivolima, wakalima pamba, wakalima kila kitu, wakalima mawese, ndipo hivyo vitu vikapelekea biashara za utumwa, zikapelekea watu wakaanza kuja kununua, kufungua viwanda. Viwanda. Sasa viwanda vimekuja vikaleta fursa tofauti. Watu wakaanza kuajiriwa, wanalipwa mshahara, lakini wanafanyishwa kazi nyingi. Katika historia inaitwa exploitation.
Wanalipwa mshahara kidogo. Hawa ni mabepari, wanawatumikisha watu, wanawalipa hela kidogo. Na wakaanza kutengeneza mifumo ya elimu hawa watu waweze kutumika. Yaani usiwaze nje ya box. Yaani usiwaze hivi kweli mimi nimesoma miaka 5, nikafanya internship mwaka mmoja, kila siku ninakuja asubuhi ninatibu watu, unanilipa BUSD 19,800 kwa mwaka, BUSD kwa mwaka. Elimu ile, mifumo ya elimu iliharibiwa ili mtengeneze mtu awe mtumwa. Waliondoa biashara ya utumwa ule wa kufungana kamba, kwa sababu watu walikuwa wafanye kazi. Ukiwaambia kesho mnaenda kupanda mahindi, wanayachemsha yale mahindi, wanapanda. Wewe unakaa miezi unashangaa mbona hamna hindi hata moja limepanda, limeota. Ni kwa sababu wale walikuwa wana react, walikuwa wapendi utumwa, wakauondoa utumwa kwa kuwapa watu mshahara. Lakini utumwa ni ule ule. Mtu hata ukiumwa hauwezi ukakaa nyumbani, inabidi umuombe bosi ruhusa. Kusafiri inabidi umuombe ruhusa. Kwenda kwenye msiba inabidi umuombe ruhusa. Na ukitaka hata ukiwa una nguvu anakuambia unastaafu. Ameshakupangia siku ya kustaafu, kashakupangia siku ya holiday, Jumamosi na Jumapili pumzika, Jumatatu nikuone. Kakupangia uje asubuhi mpaka saa 8, ukitaka kufanya kazi usiku hataki tena. Ukiwa katika nchi kama hizi, hey, inakuwa ni hatari, kwa sababu watu wanafanya kazi mpaka usiku, night shift. Unafuata kile unachoambiwa. Fursa zimebadilika. Wajanja wanaoteki fursa, wamiliki wa viwanda, wamiliki wa opportunity ndio wale ambao wanakuwa ni matajiri wakubwa, ila wafanyakazi wanateseka. Sasa hizi ndizo fursa zilizokuwepo kipindi hicho. Ukija katika upande wa benki sasa, kipindi hiki walikuwa wanatumia sarafu na noti, na ndio nilichokueleza, hela ilikuwa inatunzwa kwenye kitabu, unaandikiwa. Lakini kikaja kikatokea kitu fulani hapa. Kilivyotokea kitu fulani hapa, zile taarifa za kwenye vitabu zilihamishiwa zote kwenye kompyuta. Typewriter ilikuwa haina flash. Typewriter ulikuwa unaandika hilo hilo karatasi ndio hilo hilo. Lakini baadaye taarifa zikaanza kutunzwa kwenye kompyuta. Taarifa za benki zilivyotunzwa kwenye kompyuta, wakaita mashine za kuhesabia hela, wakaweka na ATM machine. Na internet ilivyokuja, Joseph anatufundisha kila siku kwamba internet ni kompyuta zinawasiliana. Kwa hiyo kompyuta ya Mwanza inawasiliana na kompyuta ya Mbeya. Kwa hiyo mtu ukienda ukatoa, ukienda na kadi yako, maana yake ni kwamba unaweza ukatoa hela kwenye ATM yoyote na hela ikapunguzwa na kwenye account yako ikatoka. Ile inaitwa banking 2, banking 2.0, kwamba tumetoka katika ule mfumo wa zamani, sasa hivi tumeingia mfumo wa kadi. Baadaye sasa kompyuta zilivyojichanganya, internet ikakolea, kukawa kuna mazoom, kukawa kuna ma WhatsApp. Sasa hivi ngoja niwaonyesheni kwa mfano, ngoja niwaonyesheni hapa mfano mmoja hapa muweze mkaona. Yani share kitu hapa. Ngoja niwaonyesheni kitu kimoja hapa. Ngoja niwaonyesheni kitu kimoja hapa. Kwa hiyo kompyuta zilivyojichanganya, jamaa wakatengeneza mfumo mwingine wa malipo. Unaweza ukafanya sim banking, unaweza ukafanya online banking. Sijajua kwa nini nilikuwa nataka niingie hapa kwenye akaunti yangu ya benki mimi. Ngoja niangalie kama nitaweza kugoogle. Nataka niingie nifanye transaction online.
Emirates NBD, Emirates NBD. Na login hapa. Nataka nionyesheni hapa hivi vitu kwenye fursa hazikuwepo katika kipindi kile, lakini hizi fursa sasa hivi zipo. Mimi nafanya transaction zote za cryptocurrency kwenye simu, kwenye sijajua ni kwa nini hapa inachelewa, sijajua ni kwa nini imechukua muda mrefu. Ngoja nijaribishe tena ngoja nijaribishe tena. Yani login, sijajua ni kwa nini inachelewa, au labda ni kwa vile nimeiweka katika Zoom, sijajua. Okay, whatever, ikikubali sawa, ikikataa sawa, lakini naweza nikafanya transaction zangu katika website nikiwa nimekaa nyumbani. Okay, naona imefunguka. Close hapa, nikisha close, remind me later. Haya, umeona hapa kuna picha yangu, kuna kila kitu hapa. Kuna salio lililoko leo pale. Haya, make transfer. Kwa hiyo hapa naweza nikafanya transfer hapa, make transfer, nikafanya transfer zangu hapa. Naweza nikaget a loan kutokea hapa hapa, nikaget card, nikaomba card hapa, nika start kuinvest, nikaget card pia, prepaid cards, saving deposit, nikafanya kila kitu hapa. Umeona? Haya, nikaenda online, haya, nikaenda nikafanya kitu kingine pale, nikatoka pale nikaja nikafanya vitu vingi tu hapa. Nikaja hapa kwenye my finances, umeona? Nikaja hapa kwenye my finances, nikaenda nikaangalia transfer account details, nikaenda nikafanya, nikanunua ma cryptocurrency kutokea huku, nikafanya yote. Umeona, ma transaction yangu yote nafanya huku katika hizi information zangu. Kwa hii ni moja ya akaunti zangu ambazo ninakuwa niko nafanyia transactions. Sasa ukiangalia hivi vitu vyote navifanya katika kompyuta, navifanya katika website. Hivi vitu havikuwepo. Sasa ukiingia katika branch za Dubai, kwa mfano Mashreki, branch moja ina mtu mmoja tu, yani mtu mmoja tu. Vitu vingine unaenda pale na cheki, unaingiza kwenye mashine mwenyewe, unafanya. Kwa hiyo sasa hivi imeingia banking 4, banking 4.0. Banking 1 ni coin na note, nimeonyesha kina Darius walivyokuwa wanafanya. Banking 2 ni kadi, banking 3 ni application, lakini banking 4.0 unaweza ukapata huduma zote za kibenki bila kuwa na akaunti benki, bila kwenda katika branch ya benki, bila kwenda kujisajili benki, bila kwenda kuambia wakuletee kadi. Na hiyo banking 4.0 haiko hapa, haiko hapa, haiko hapa, ipo hapa katika zama za kidijitali. Hapa ndipo unaweza ukapata ma blockchain, ma decentralized application pamoja na website pia na zenyewe zimebadilika. Website za zamani zilikuwa tuko kama picha, lakini website nimekuonyesha website ya sasa hivi Pale pale naweza nikatransfer hela kwenye account, mtu anaweza akaniuzia cryptocurrency nikafanya transfer pale pale, au mimi naweza nikanunua cryptocurrency online kwa kutumia zile website. Lakini sasa katika website sasa hivi sasa ndio zinakuja website zile ambazo Joseph ameshatuonyesha sana, ambazo zinaitwa Web3, na akasema kwamba zile website zenyewe zinakuwa zinaitwa Web3 ambazo zenyewe zinapokea smart contracts au decentralized application. Ngoja nikuonyeshe hapa, nitakuonyesha. Join again. Nataka niwaonyesheni hapa na join, nataka ni join na simu, alafu niwaonyesheni kitu kimoja hapa. Nita stop kushare hapa. Iko inakuja. Ngoja ni admit. Kisha admit your account, alafu ime connect, got it, no audio. Okay, haya sasa ngoja ni share kitu hapa, share screen, broadcast inakuja. Haya, natoa hiyo, natoa hiyo, nakuja kwenye wallet. Hapa Joseph alitufundisha hii wallet. Hii wallet hapa inakuwa ina, kwa mfano kama wale wanatumia Trust Wallet, inakuwa inatumia, ina kitu inaitwa DApp, au hapa kwenye iPhone kuna Discover. Sasa Discover inakupeleka hii sehemu ya kusearch hapa, sehemu ya kusearch hapa naweza nikaandika kitu chochote ninachokitaka. Hii aina ya website inaitwa Web3. Ni website ambayo inakupeleka wewe kuingia katika smart contracts, inakupeleka wewe kuunganika na decentralized applications. Umeona kuna ma application, ma decentralized application, ma application ambayo yametengenezwa ndani ya blockchain technology. Ukianzia hapa kuna hizi Binance Smart, hizi Smart Chain, kuna hiko ambazo zipo katika Binance Smart Chain, Binance Smart Chain yetu. Naweza nikaweka hapa see more. Yani ngoja niwaonyesheni kitu kimoja. Ziko nyingi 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 huku, ngoja niwaonyeshe tuone. Umeona yako mengi, yako ma application mengi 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 mengi, yapo huko ma dApp mengi. Ukitoka pale ukaenda kwenye Ethereum, Ethereum unaweza ukaziona hizo, ziko nyingi, ziko nyingi huko. Ndio maana hata ukiwa unaitafuta Forsage, ukiwa unaitafuta Forsage ipo. Sasa hapo unaweza ukaingia hapa ukasearch, ukaandika forsage.io, ukaandika forsage.io ikakuunganisha. Kwa hiyo hii website, hii Web3 ipo katika wallets, ndio inayokuunganisha na zile decentralized application. Sasa kitu kimoja ambacho nataka kuambia katika somo la leo, tukirudi katika somo la leo sasa, ni kwamba hii application ambayo nimeishare hapa imetoa dola bilioni 1 milioni 784 na Project 100 Days, Project 100 Days of Transformation, Project 100 Days of Transformation, tukasema kwamba itakusaidia wewe kutengeneza dola 139,475. Hizi hela hapa, dola 179,039,475. Hiyo ni hela ya chini sana. Na tukaona kabisa katika kwa daktari anapokea BUSD 19,000 kwa mwaka. Kwa hiyo wewe ukipata hii utakuwa umepokea hela yake ya miaka 7. Hela ya miaka 7. Lakini yeye kuwa daktari kupata hiyo amount amesoma miaka 5. Yeye kuwa mwanasheria akasoma miaka 4. Yeye kuwa engineer akasoma miaka 5. Lakini anaenda kupata kile kitu ambacho nimekuonyesha. Sasa wewe umepata Project 100 Days. Umeona wenzako wanavyoteseka.
kuwa madaktari. Mtu yote anayefanya kazi muulize, mimi nimefanya kazi miaka 10. Dada yangu Ellen yuko Marekani, ni daktari, ni yuko hospitali anafanya kazi. Kwa nini asiseme niko Marekani, Marekani pazuri, sijui nini nini, sitaki kufanya Forsage? Kwa nini anafanya Forsage? Aya, mimi na elimu yangu masters Ulaya na kila kitu, niko Dubai. Kwa nini nahangaika na Forsage? Kwa nini nafundisha Forsage? Kwa sababu Forsage inakupa urahisi. Nimeongelea fursa za kila mwaka, kila mwaka. Sasa hivi mimi miaka michache tu iliyokuwa inapita kufundisha mpaka nifike darasani, lakini sasa hivi kuna Zoom, nafundisha nimekaa ndani nikiwa nimevaa pajama, nimevaa ninavyotaka kuvaa, nikivaa kofia, nikivaa vyovyote nitakavyotaka, nikiwa nimerelax bila kutoka nje. Na wiki mbili sijatoka nje, sijakanyaga nje wiki mbili. Naamka nafanya na technology inaruhusu. Sina mimi sijaajiriwa kokote, lakini hii simu yangu ndio ajira yangu, laptop yangu ndio ajira yangu, akaunti yangu ya Zoom ndio ajira yangu, akaunti yangu ya Forsage ndio ajira yangu. Na ninaishi na nimewaonyesha milioni 30 ambayo nimeipokea mwezi uliopita imetokana na Forsage, imetokana na teknolojia. Ningeitoa wapi? Tukirudi hapa ningeitoa wapi? Maana yake nikikomaa miezi mitatu itakuwa ni hela ya miaka 7 ya huko kwingine. Sasa swali langu linakuja hivi, hawa ili wapate BUSD 19,000 kwa mwaka, tumetoa mfano kama anapokea mshahara wa milioni 4 kwa milioni 12 ni milioni 48. Milioni 48 ni BUSD 19,000 kwa mwaka. Lakini sisi kwa miezi mitatu siku 100 tumesema BSD 139,475. Ukigawia kwa 19 utaona ni miaka 7. Yani wewe hela uliyoipata kwa miaka mitatu, kwa miezi mitatu ni ya miaka 7 ya mtu ambaye amesoma miaka 5, kaenda internship, kapambana, kapata kazi, kila siku anaenda kuhudumia wagonjwa, kila siku lazima aondoke asubuhi aende. Sasa swali langu ni kwamba wewe, je, uko tayari kutenga muda kiasi gani? Uko tayari kufanya kazi kiasi gani ili uweze ukapata hii hela na ukasahau shida kwa miaka 7 na ile hela uko nayo mikononi? Huyu mtu ikifika miaka 7 sio kwamba atakuwa na hii hela, sio kwamba atakuwa na hii hela, kwa sababu kila mwezi anapata, anatumia, anapata, anatumia, anapata, mpaka siku ya kustaafu wanamwambia aisee, huwezi ukaendelea, mshahara una stop, tunakupa pension. Na pension ni kidogo kidogo. Mimi ni mtaalamu wa haya mambo, mimi ni mtaalamu wa haya mambo. Pension unakuwa unapewa ni asilimia kidogo sana, kwa sababu we kwa mwezi tuseme uko unapata milioni 1, tuseme inachangwa shilingi asilimia 20, shilingi 200,000 inachangwa. Ukifika ukastaafu wanakupa kile kiinua mgongo asilimia 25. Kwa kama pensheni yako labda ni milioni 30, basi kama ni milioni 10, basi utapewa milioni 2.5 kwanza. Afu hizi milioni 7.5 tutakupa kidogo kidogo mpaka utakapokufa. Ndio maana maisha ya wazee yanakuwa magumu sana, kwa sababu pensheni anayopokea haiendani na mapato aliyokuwa anapata. Kwa sababu gani? Wao wanakata hela ya mshahara, lakini inawezekana labda huyo mtu alikuwa anakula rushwa, alikuwa na madili ambayo hayaingizwi katika pensheni. Kwa hiyo yeye inawezekana yani alivyokuwa anapata, alikuwa anapata mshahara, afu akistaafu anakufa kwa sababu hamna tena madili tena, hakuna mtu anamuita mkuu, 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 vipi ile issue vipi, watu hawakuhitaji tena. Unaenda kupata stress nyumbani, ulikuwa umezoea kukaa kwenye viti unazunguka, unarudi nyumbani unakuta stress, una dead faster. Sasa hiki kitu Swali langu linakuja kwenu. Kitu ambacho kinaenda kukuokoa kinakupatia dola 139,000. Dola 100,000, zaidi ya milioni 300 za Kitanzania katika miezi mitatu. Alafu unajidanganya kwamba ufanyi kweli hivi. Kweli kuna hela za bure bure duniani hivi? Yaani kweli we utakuta kweli umekaa unasubiria dola 100,100, unasubiria kuja Dubai, unasubiria kupata iPhone, alafu wenzako wanapata BUSD dola 19,000 kwa mwaka. Amesoma miaka 5, ameenda internship, kila siku anaamka anaenda kazini, anashinda kazini, anahudumia wagonjwa wa corona, sijui wagonjwa wa operation, wa kila kitu, madaktari wanafanya. Alafu wewe unataka ukae baada ya miezi mitatu tutangaze yaani wallet yako hiyo imesoma dola 139,000, alafu umekaa. Na urudia tena, unaweza ukawadanganya watu, ila huwezi ukamdanganya Mungu. Mwenyezi Mungu huwezi ukamdanganya. Yaani maana yake wewe Mwenyezi Mungu yuko ndani mwako. Utawadanganya lakini huwezi ukajidanganya. Wewe mwenyewe utaona tu hii ngoma Goodluck anayoongea hapa, hii mimi sistahili. Haustahili kwa sababu hamna hela ya bure. Hauna hela ya bure. Unapata kile unachostahili, unavuna kile ulichopanda. Ukipanda, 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 hiki kitu kiko clear. Kitu kipo clear. Kipo clear. Clear. Hii program haimpendelei mtu wala haimonei mtu. Inakupa haki yako. Inakupa kile unachostahili. Hii hapa mimi ni akaunti yangu ya kwanza. Ina dola 5,840 nimepokea mimi. Na ile nyingine na dola 5,200 sijui na ngapi. Nimezipokea ndio. Lakini haijaja kwa bahati mbaya hii hela. Hii hela ime involve risk. Hii hela inanifanya mimi nikiwaeleza kwamba nimelala, yani ule usiku nimelala saa 11 asubuhi, saa 5 nikawa nimeamka, nikaanza kuwasaidia watu, kuwafundisha watu. Mpaka sasa hivi sijaonja chakula chochote, hata chai, hata kofi, hata biskuti, hata Big G, hata pipi. Sijaonja chochote. Nasubiria nimalize hii Zoom ndio nitoke nikale. Wakati wengine wamelala, nyie tukimalizana hapa Zoom na nyie, kuna watu wanafunga kila kitu. Tutaonana tena kesho kwenye Zoom nyingine. Hata kusoma ratiba asomi. Tutaonana kwenye Zoom nyingine. Zoom haikupi hela. Zoom haikupi hela. Yaani ni bora usije. Yaani ni bora usije, lakini ukae huko unafanya unapata. Zoom ni kujifunza, ukishajifunza ondoka kafanye kazi. Kuna watu huwa wanafurahia waje tu wanione, wanioneone ninavyokuwa naongea na chekesha chekesha. Yaani wanakuwa entertained. Anaona tu vipicha vinapita tu kwenye screen, anafurahia. Anajiona na mimi ni member wa Forsage. Forsage. Unasubiria siku 100 ziishe uje Dubai. Uje Dubai. Uone Burj Khalifa, jengo refu kuliko zote, mall kubwa kuliko zote duniani. Uone Sehemu ambapo kuna samaki, aquarium kubwa kuliko zote duniani. Uje uone jengo jingine refu linatengenezwa lina kilomita 1. Yaani kilomita 1 kutokea chini kwenda angani huko. Waarabu wamekaa chini wanatengeneza. Uingie uone maflyover, mabarabara ya juu na chini, unaingia, unapanda magari ya ghorofa, unapita, unazungushwa huko, unaenda unaogelea na dolphin. Kirahisi rahisi kweli. Unajua kuna vitu vingine huwa tunamkufuru Mungu bila kujua kwamba tunamkufuru Mungu. Tunamkufuru Mungu bila kujua. Kwa sababu katika formula za maisha zina formula yake. Unataka kufanikiwa katika elimu, ingia darasani. Mimi ni mwalimu wa chuo, najua. Nimefundisha, najua. Tunaanza msimu, wanakuja darasani, wanaondoka. Tunatoa assignment, wanafanya. Tunatoa testi, wanafanya. Tunatoa mitihani ya semester imeisha, examinations wanafanya. Matokeo yanatoka. Ukiwa umefeli, unarudi, unarudia ule mtihani, unafanikiwa. Ukiwa hujafanya assignment, unaenda unafanya. Ukimaliza, unamaliza semester hiyo, unaenda semester nyingine. Inabidi uwe unakuja kila siku unahudhuria. Ukimaliza unafanya mtihani, mwaka wa kwanza unaisha. Mwaka kesho tena unakuja tena darasani, tunakufundisha, tunafundisha, semester inaisha, semester ya pili inaisha. Unakuja mwaka wa tatu, unaingia mwaka wa tatu, unafanya, unafanya, unamaliza. Ukishamaliza inabidi utoke, matokeo yako akishatoka inabidi ujaze form ya clearance. Utakuja kwenye graduation, kwenye graduation matokeo yatatoka, utamaliza, utapewa cheti chako. Miaka 3 unateseka au 4 ili upate degree. Alafu ukishapata hiyo degree ukaombe kazi ya kulipwa 700,000 au 1,000,000, alafu upati hiyo kazi. Nawapa statistics za ukweli. Statistics za ukweli. Mwaka 2013, mwaka 2013, mwaka 2013, Tanzania vijana 750,000 mpaka 800,000 walikuwa wanaingia kwenye soko la ajira kila mwaka. Yaani vijana ambao sio kwamba kulikuwa kuna vijana 700,000. Naomba nieleweke. Naomba nieleweke, naisema kitaalamu. Vijana 750,000 mpaka 800,000 walikuwa wanaingia kwenye soko la ajira, wana vigezo vya kuajiriwa, wana sifa za kuajiriwa, wako tayari kuajiriwa na wanavyo vyeti au nguvu za kuajiriwa na wana uwezo wa kuajiriwa. Kwa hiyo ukimpa tu ajira pale pale anapokea. Au vijana, ila kuna vijana wengi ambao hawana vigezo, wapo wengi, lakini wenye vigezo vyote ambavyo nimevitaja, na wapo na wanatafuta, wako active wanatafuta, walikuwa wako 750,000 mpaka 800,000. Na serikali ilikuwa inatengeneza ajira 60,000 kwa mwaka. Poli, ni kila kitu kipo. Kwa hiyo zaidi ya watu 750,000 walikuwa wanamaliza mwaka bila kuajiriwa, alafu sasa wanasubiria, wanaanza mwaka mpya kuomba kazi, linakuja kundi jingine tena kama hilo, linaungana na hawa. Likishaungana na hawa, kuna wengine watatafuta tafuta tafuta, linakuja jingine ambao ulikuwa umewaacha mwaka wa kwanza, wanakukuta mtaani haujapata kazi. Mnapambana. Mkishapambana mnakutana wengi.
Ilitolewa siku moja, tulifanyisha interview siku moja ya NSSF, wanataka watu 9. Tulifanyisha sisi interview pale IFM. Walikuja zaidi ya watu 10,000, vijana 10,000, zinahitajika watu 9. Tukafanyisha zile interview, wanaandika zile aptitude test. Sasa pale IFM kuna mashine ya kusaisha. Jamaa tutangia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku tunasimamia interview kutafuta watu 9. Kuna siku moja uwanja wa Taifa ulijaa watu wanatafuta interview, kazi za TRA, za TRA. Sasa kitu ninachotaka kuwaambia ni kwamba mazingira yamebadilika. Zile fursa za kwenda wakina Darius wako wana graduate, kuna watu wanawasubiria wawape ajira, hazipo tena. Nafasi zimeshajaa, nafasi za ajira zimeshajaa, na ukisumbua wanakufukuza. Tena sasa hivi kama corona ilivyokuja huku nchi za nje, makampuni mengi yamefungwa. Makampuni mengi sasa hivi wanafanyia kazi from home. Sasa usipojiongeza yani ni kwamba wewe kama ni kijana una ndoto, maana yake ndoto zako zote zitayeyuka na vyeti vyako mkononi. Muda hausubiri, yani muda, mwaka ukishakata huo mwaka haurudi. Mwaka wa pili ukishakata huo mwaka haurudi. Ndio maana mimi nilikuwa niko nasoma Ulaya, nasoma na vijana wanafanya kazi supermarket, watu wanafanya vijana wanafanya kazi bar, vijana wanafanya kazi kwenye treni, kwa wazee, alafu wanafanya kazi huku wanaingiza kitu. Akimaliza akiwa anatafuta kazi ya profession yake, kuna kitu wanakuwa wanajishughulisha. Lakini sisi vijana wetu wa sasa hivi, ana nguvu, yani ana kifua kikubwa kweli, anapiga push up 50, umeona, anabeba chuma cha kilo 50, kilo 70, anabeba, anasubiria, anakaa ndani na earphone masikioni, anasikiliza miziki ya kina Harmonize, ana download movie. Mama yake kamnunulia laptop, sijui baba yake, ana laptop imejaza movie, anaangalia movie tangia asubuhi mpaka jioni, series. Jack Bauer anamwangalia, si Prison Break, sijui anaangalia Vampire Diary, wanapeana, anakuwa ana kama external drive kama hii hapa, ina terabyte sijui GB ngapi, kajaza movie, anaangalia movie tangia asubuhi mpaka jioni. Akishamaliza anasubiria mama yake huko kijijini auze karanga amtumie mjini, anatafuta kazi. Kuna siku itafika, sisi vijana tunastahili bakora nyingi, tunastahili bakora nyingi. Yaani akili imelala kiasi kwamba hata kusema tujiongeze hakuna. Ndio zinakuja sasa fursa za teknolojia, ambapo sasa itakufata ukiwa umekaa ndani na kompyuta yako, ukiwa umekaa ndani na simu kubwa, simu ambayo hata baba yako hana, simu ambayo hata mama yako hana, wewe unayo. Yaani yeye apambane, afanye kazi ngumu, ajitese, akutumie wewe, wakati yeye akiwa mdogo alishaanza kupambana. Tangia akiwa mdogo alishaanza kupambana, kupiga mabiashara, kufanya. Ndio maana akatulea. Sasa alivyotulea sisi, sasa mfumo umebadilika, mfumo hizo kazi hutaki. Basi teknolojia imekuja, imekuletea Forsage, decentralized application, haulipi ada, haulipi elimu, first class training, ambapo watu wanalipia 500,000 kufanya hiyo kozi siku mbili tu, na kufundisha blockchain, internet version 1, internet version 2, fourth industrial revolution. Kuna files zinaitwa blocks, zile zimeunganishwa na hash, zile blocks decentralized, distributed ledger, peer to peer. Si ndio hivyo tunavyofundisha bure. Tena sio kwamba tunamwambia jamani, njooni sijui chuo cha Mzumbe. Umekaa chumbani kwako na simu yako unasikiliza bure. Alafu tunakupa ki platform ambacho Unaweza ukakianza hata kwa dola 10 tu ukaanza. Kazi yako wewe ni ndogo tu. Kazi yako wewe ni kusema marafiki zangu ni akina nani? Sisi ni vijana, tucharuke. Tumejua tukifanya hivi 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 na hivi katika siku 100 tumetengeneza dola 139,000. Mwanangu, tukomae. Tukishakomaa tukiipata, basi wewe umejikwamua kiuchumi. Wewe kijana hapa uhitaji mtu yote kukuajiri. Wewe uhitaji mtu yote kukuajiri. Wewe utatengeneza ajira kwa watu. Wewe utamsumbua tena mzazi wako, ila wewe utamsaidia mzazi wako. Wewe utaomba watu wa kuchangia harusi yako, wewe utajichangia. Utaomba lift, ila utatoa lift kwa watu, kwa gari utakalonunua. Utatengeneza nyumba, watu watapata. Sasa swali langu linakuja, je, ni kweli? Je, ni kweli zinapatikana? Kwa sababu tunasema usije kwa tunaambizana alafu hazipatikani. Ni ukweli zinapatikana. Kama umepata $5, kama slot ya kwanza imekupa $5, slot ya pili haina upendeleo. Mimi hii slot nilinunua kwa $5. $5 hii hapa imenipa $60. Maana yake ni kwamba slot ya pili hii hapa nilinunua kwa $10, imenipa $110. Si hii hapa. Kwani mnavyofikiria nimepata mwenyewe? Mseme bwana, hao hapa ni waongo, wameongwa waje wadanganye watu kwamba hii Forsage inatoa. Si hao hapa, ina maana na hao hapa nimewaonga. Huyu hapa, huyu hapa nimemuonga, huyu hapa nimemuonga, huyu hapa nimemuonga. Mimi ndo nimeziandika huku. Si zipo kwenye blockchain tu zinaonyesha hapa. Huyu hapa. Huyu hapa. Hey. Huyu hapa nimeonga mimi. Yuko hapa ananisikiliza, anachekelea. Jana hapa ilikuwa inasoma 1200. Leo inasoma dola 1300. Huyu hapa ana mtu mmoja ana dola 895. Huyu, hawa wote hawa mimi si wote kwenye timu yetu hao, kwenye timu yangu mimi. Na vizazi vyao na vizazi vyao wote wamepata. Si wamepata? Swali langu, je, ni kweli? Ni kweli ndio. Ni kweli, na ni ukweli usiopingika, na ni ukweli ambao hakuna mtu yote atakaobadilisha, na ni ukweli ambao utabaki ukweli siku zote, kwa sababu hakuna mtu wa kuufuta, hakuna mtu wa kuuondoa. Ndio blockchain technology ilivyo. Hii Forsage iko ndani ya blockchain, iko ni distributed ledger, ni decentralized, ni consensus protocol, ni peer to peer. Utaniuliza swali, je, kuna mtu anashika hela zetu? Tunalipwaje? Hiyo hela unalipwa moja kwa moja kwenye wallet yako. Ngoja niwaonyesheni. Mtasema hii hela huyu ndugu yangu hapa, huyu hapa, huyu hapa, huyu, hela yake iko hapa. Wallet yake si hapa. Wallet yake hii hapa. Ngoja ni click hii wallet yake. Ngoja ni click hii wallet yake. Leo hii kuna dola 121. Leo hii hapa, kama anabisha aangalie kwenye wallet yake. Kuna dola 121 hii hapa, teknolojia hapo. Hiyo hela imetoka wapi? Masaa 5 yaliyopita kapokea dola 80. Siku moja iliyopita kapokea dola 20. Siku 15 zilizopita kapokea dola 20. Jumla ni 120. Hii 120 iko wapi? Ipo kwenye wallet yake. Hapa niko naichunguza wallet yake. Lakini hizo hela nyingine zimetoka wapi? Dola 20, dola 10, dola 80, dola 20, dola 40, dola 80, dola 19, dola 1, dola 160 hiyo imetoka dola 10, dola 5, dola 10, dola 10, dola 5, dola 10, dola 10, dola 160, dola 40, dola 40, dola 20, 320. Haya, hapa, hey, hapa ngoja niachane na hicho. Dola 20, dola 20, dola 80. Si za hapa transaction zake. Si za hapa. Sasa huyu mtu anaamini, ni mtu mzima, ni mtu ambaye ana uwezo wake, Ana kazi yake, anaamini, anawaambia wadogo vijana wengine, anawaambia marafiki zake, anawapigia kelele ndugu zake, anaona, anaielewa teknolojia, anaona dunia inavyoenda. Anawaambia wanangu tupambane, ndugu zangu tupambane. Akiwa na mtu ana shida ananipatia, huyu ndugu yangu hebu msaidie, mfundishe, mfundishe, kuliko kumpa mtu mkate au kumpa mtu samaki, mpe boti akavue. Sasa swali langu linakuja, je, ni kweli? Ni ukweli. Sasa ni ukweli kwa sababu gani? Kwa sababu je, huyu hapa tumwangalie huyu hapa. Hivi huyu mtu yeye anatuzidi nini? Huyu mtu anatuzidi nini? Ngoja nikuonyeshe. Huyu mtu anatuzidi nini? Haya, angalia sasa. Angalia katika hii, angalia hii slot ya 7 hii. Hii slot ya 7. Hii slot ya 7. Slot ya 7. Angalia inafunguka. Iko inafunguka hapa. Nimepokea dola 1,600. Hii ni zaidi ya milioni 3.5. Zaidi ya milioni 3.5 hii. Karibia milioni 4. Sasa je, kama hii hapa imenipa, kwa nini nisiende level ya 8 ili ziongezeke? Kwa nini nisiende mpaka level ya 12 ili nipate dola 9,900 mara 10 dola 99,000? Hapa nipate dola 5,000 mara 10 dola 50,000, kujumlisha hapa na hapa ni dola mia na dola 140,000. Sababu hivi hapa ni vyanzo vya mapato vya katika teknolojia mpya. Sasa mimi si nimepata hiyo ya kwangu, si ninaendelea, ndio niko level ya 8, niko napambana hao hapa wapate wanunue kwangu level ya 8, watoke level ya 8 level ya 9, ndio niko napambana, ndio niko nafanya kazi, ndio sijala tangia asubuhi niko napambana na kazi ili nipate kile ninachostahili, ninastahili kupata. Sio kwamba sina hela ya kununua chakula, ninayo, lakini ni kwamba nataka nitumie ujana wangu vizuri kuwasaidia wengine, nijikwamue kiuchumi. Sijapata ajira ndio, lakini ninazo nguvu, ninayo teknolojia, ninayo simu. Simu mlionayo nyie, simu ulionayo wewe, simu ulionayo wewe, hii simu ina nguvu mara 10,000, ina nguvu mara 10,000 zaidi ya kompyuta ambayo iliichukua kompyuta ya rocket ya kwanza kutoka duniani kwenda mwezini. Rocket la lile kompyuta iliyopeleka rocket ya kwanza ilikuwa inaitwa Apollo 11. Apollo 11. Ile rocket ya kwanza, kompyuta ambayo iliichukua ile rocket ikaipaisha ile rocket kwenda mwezini. Simu yako wewe, simu unayotumia wewe, narudia tena, kompyuta iliyoichukua rocket ya kwanza Apollo 11 kuitoa duniani kuipeleka mwezini, hiyo kompyuta, simu yako wewe ina nguvu mara 10,000 zaidi ya ile kompyuta iliyochukua rocket na kuipeleka mwezini. Simu yako inaweza ikakupa Zoom, ukaongea na mimi tukaonana, nikakuelekeza kutengeneza pesa, nikakuelekeza kufanya operation, nikakueleza kufanya kitu chochote. Simu yako hii ina calculator. Simu yako unaweza ukapiga picha na ukaituma pale pale. Simu yako wewe ina trust wallet. Simu yako wewe ina benki. Simu yako wewe ina chuo. YouTube ni chuo, Google ni chuo. Simu yako wewe ina chuo. Simu yako wewe ina benki. Simu yako wewe ina mamlaka ya hali ya hewa, inapata taarifa zote za hali ya hewa. Simu yako wewe ni kila kitu. Lakini ile kompyuta nzee ya kizamani ilipeleka Apollo 11 mwezini. Unafanya nini na simu yako? Hiyo ndio fursa iliyopo ulimwengu wa leo.
Teknolojia, yani sasa hivi mababu zetu ili kupata elimu walikuwa wanatembea kilomita nyingi sana peku kupata elimu. Wazazi wetu kupata chanjo ilikuwa ni kazi, watu walikuwa wanakufa sana. Lakini sisi sasa hivi matibabu kila kitu, magari, baiskeli, ndege, kila kitu. Mbu tunawaua. Sisi tupo katika ulimwengu mzuri. Fursa zilizopo ni tofauti na fursa za baba zetu. Sasa swali langu nalosema, tunatengeneza jeshi la wasomi, jeshi la wafanyakazi, jeshi la watu wenye ndoto, jeshi la watu ambao wanatambua ni nini wanachotaka kufanya ndani ya siku 100, jeshi ambalo liko tayari kuteseka kwa siku 100 ili aishi maisha yake vizuri, maisha yake yote yaliyobakia, astaafu. Ndio jeshi tunalotengeneza, ndilo jeshi naloongea nalo leo. Sasa fanya maamuzi, maamuzi sahihi. Utadanganya watu kwamba naingia Zoom, si tuko kwenye nani, tuko kwenye project 100 days, tutaenda Dubai. Usipofanya Dubai utaisikia, utakuwa unasikia tu. Dola 139,475. Utafanya nini ili uipate? Wenzako wamesoma sana, kazi yako ni ndogo tu, kuingia Zoom, kuingia Zoom na marafiki zako. Mbona mnapelekana uwanja wa Taifa kuangalia mpira? Mbona mnapelekana kusindikizana Kariakoo kununua vitu? Mbona mnasaidiana kwenye vitu vingine? Kwa nini msisaidiane kutafuta hela? Sasa hilo ndilo kundi tunalofanya. Wewe ukitimiza wajibu wako, mimi nikatimiza wajibu, mimi natimiza wajibu wangu kila siku. Ndio maana hakuna hata siku moja mmekuja mkakosa Zoom. Nafanya Zoom sio chini ya 7 kila siku, na nimejitoa kwa siku 100. Siku 100. Najua Mungu atanipa kulingana na kile nilichotoa. Wewe usipotoa kitu kwa ajili ya ndoto zako, usipojitoa kwa ajili ya ndoto zako, usipojifunza kwa ajili ya ndoto zako, utabakia vile vile ulivyokuja, na utakuwa ni mbaya sana, kwa sababu ukiona wengine wanapata, unaanza kuwatukana, unaanza kuleta shida, kuanza kusema hawa watu ni Freemason, kuanza kusema hawa watu sijui ni matapeli, blockchain technology ni matapeli. Sasa mimi nawaomba tufanye maamuzi, tufanye maamuzi. Tuko wote tunafanya kazi pamoja, au uko hapa kupoteza muda? Sasa kama upo hapa kufanya kazi na sisi, nakupa mbinu, nakupa mbinu ya kutumia. Hii mbinu tumeisuka, imesukika. Hii mbinu, narudia, tumeisuka, imesukika. Hii mbinu hii hapa inaitwa Freedom 12. Hii mbinu nimeipika, imepikika. Hii mbinu, sikiliza kwa makini. Sasa hii, huyu jamaa ana ndoto, ana ndoto kwamba nitafanya, ana ndoto kwamba hana kazi au ana kazi anataka kuacha kazi yake, au anataka kutafuta mtaji wa biashara yake, au ana ndoto fulani. Anasema nataka nizitimize ndoto zangu kwa kutumia Forsage.
Sasa huyu mtu tunamwambia kuna project 100 days, haimaanishi kwamba Forsage inaisha baada ya siku 100, itaendelea kuwepo. Na hii project 100 days itaweza kukupa dola 139,000. Sasa huyu mtu, je, unatoa nini ili kuweza kukua katika sehemu ya hilo kundi? Wenzako kuwa madaktari wamesoma miaka 5, kalipa ada, kaenda mafunzo ya vitendo, akawa daktari. Sasa wewe hapa, ili usimdanganye Mungu upate kile unachostahili, lazima kuna kitu utoe. Na shauri usitoe chini ya dola ya level 3. Usianze chini ya level 3. Kama uko serious, usianze chini ya level 3. Level 3 ndio kiwe kigezo. Ila ukiweza kwenda level 5, nenda. Anza pakubwa. Maana yake sasa hapa mimi nimeweka yule wa chini kabisa. Hizi hapa ni BUSD 70 na BNB kidogo, tuseme kama dola 80. Kwa Kitanzania hizi ni 200,000. Hiyo ndio ada yako, kwa sababu utapata mafunzo bure. Huo ndio mtaji wako wewe. Hiyo ndio kiingilio chako. Hiyo ndio hela ambayo umetumia kununua chanzo chako cha mapato. Baada ya kufanya hiki kitu, pata mafunzo yote. Pata mafunzo wiki moja, jifunze blockchain, jifunze Forsage iko ndani ya blockchain, jifunze kufungua wallet, jifunze kutuma wallet ili utumiwe cryptocurrency, na wewe uweze ukawatumia watu cryptocurrency. Chukua material, pitia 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 video, angalia jumuiya ilipo, inasoma wapi. Ukishamaliza sasa, wewe kwa kushirikiana na sisi kwa pamoja tutaendesha mafunzo na kumtengeneza mtu kama wewe kwa haraka haraka. Maana yake huyu atakuwa kama wewe. Akifanya hivi, maana yake yeye huyu mtu yeye kakupa dola 35 katika Forsage X3, kakupa dola 35 katika Forsage X4, kwa sababu kaanza na level 3. Maana yake level ya kwanza atakuwa amekupa dola 5, level ya pili dola 5, level ya pili dola 10, level ya tatu dola 20. Ukiishia hapo, maana yake wewe sio aggressive. Hii hela inaenda wapi? Huu mshahara wako wa hii kazi uliyoifanya ya wewe kujifunza, huu mshahara wako unaenda wapi? Unaenda kwenye wallet yako, dola 35 X3. Siongelei X4 wala siongelei kitu kingine. Je, mtu ukipata pesa ndio unataka zaidi? Yaani mimi nilivyopata malipo ya level ya kwanza nikawa nataka ya level ya pili. Nilivyopata dola 11,000 nataka dola 20,000. Nikipiga dola 20,000 nataka dola 50,000. Tunataka zaidi. Maana yake ulivyoenda kumwambia huyu mshahara wako ulikuwa ni huu hapa, na wenyewe ukaingia kwenye wallet yako. Ila ulipoenda kumfanya kwa huyu, maana yake jumla ilikuwa ni level ya kwanza dola 10, level ya pili ulikuwa na jumla dola 20, level ya tatu dola 40, jumla ni dola 70. Sasa hela inapaswa kuzalishwa. Hela hii, hela ikibakia kwenye wallet yako itabakia hivyo hivyo. Upgrade level ya 4. Ukiupgrade level ya 4 ni dola 40. Itatoa hapa, utabakiza dola 30. Ile dola 70 umebakiza dola 40, dola 30. Ukisajili mtu wa tatu, hii hela itaenda juu kwa upline wako. Upline wako atapokea dola 35. Hizo ni recycle. Maana yake ni kwamba recycle ya huyu itakuja kwako, recycle ya huyu itakuja kwako, na recycle ya huyu itakuja kwako. Huyu mtu akisajili watu wawili atapokea dola 70, lakini mtu wake watatu dola 30 itakuja kwako, 35 itakuja kwako, mtu wa tatu wa huyu 35 itakuja kwako, mtu wa tano wa huyu 35 itakuja kwako. Hizo siziweki kwenye hesabu yetu, siziweki. Mimi naweka tu hizi mbili tu, mali hawa watu wawili tu, mmoja kanilipa 35 na huyu kanilipa 35. X4 siongelei. Sasa kinachofanyika ni kwamba Wewe umesha upgrade, umechukua hela yako ume upgrade. Hii wiki ya kwanza tufanye kitu kimoja, huyu, huyu na huyu tuwafanyie hii huduma ya kuwasaidia ili waweze kupokea, ili na wenyewe waweze kupata kama wewe ambavyo umepata. Maana yake litakuja hili kundi. Umeona hili kundi hili? Hili kundi limekuja hapa. Lilivyokuja hili kundi, maana yake ni kwamba kapokea dola 35, 35, hii hapa itakuja kwako. Kapokea ya huyu mwenye shati jekundu, ya huyu mwenye shati jeupe, hii hapa itakuja kwako. Kapokea hii, huyu kapokea hii, hii hapa itakuja kwako, kama ambavyo ya huyu ilienda kwa huyo juu, lakini hizo siziweki kwenye namba zetu. Sasa hawa hapa wakipokea dola 35, akipokea dola 70, na huyu akipokea dola 70, na huyu akipokea dola 70, wafanye kama kile ulichofanya wewe, wa upgrade level ya 4. Waki upgrade level ya 4, wewe huku utapokea dola 40, utapokea tena dola 40 kutoka kwa huyu aki-upgrade level yake ya 4, na akipokea tena level yake ya 4, maana yake utakuwa umepokea dola 80. Dola 80 itaingia kwenye wallet yako. Sasa hivi ile dola yako 70 imekuwa dola 110. Hautafuti watu wengine tena. Umepokea dola 110, izalishe, upgrade level ya 5. Level ya 5 ni dola 80. Dola 80 kwenye 110 itabakia dola 30. Hapa sasa hivi utaona hauna hela, lakini ni ukweli ni kwamba utakapokuwa umepokea ukaamua kuondoka, utakuwa umepata zaidi. Kwa sababu hapa katika X3 umeweka tu dola 35, ule mtaji wako bado upo tu. Sasa kinachofanyika hapo, ukisha upgrade hapa, wiki ya pili imeisha. Baada ya hao hapa kuwa wameingia, tufanye kitu ili kundi, ili kundi, ili kundi. Tuwatafute, tuwafahamu, tuwasaidie. Kwa nini hujapokea? Kwa hiyo tukishawasaidia hawa hapa, tukawafundishia watu wao, tukatoa mikutano kwa ajili ya watu wapya, maana yake kundi kubwa litakuja. Hawa watu watapata watu wao. Huyu atapokea lipo lake la tatu, atampa huyu, hivyo hivyo watu wote watapokea. Hawa wakishapokea dola 70 wata upgrade level ya 4. Au hapo wakipokea dola 80 kila mmoja atakuwa na dola 110. Dola 110 ata upgrade na yeye level ya 5. Kwa hiyo watakupa na wewe dola 80 kila mmoja, si ndio? Hii hapa kwenye kuangalia kwenye hapa dola 80, dola 80, dola 160. Dola 160 ukiongeza hapo utakuwa na dola 190. Hapo ukiamua kuondoka, maana yake wewe umeondoka na faida. Kwenye hii X3 umeweka dola 35 ukafungua level 3, alafu umepokea dola 190. Lakini bado malengo bado, wewe una ndoto kubwa. Uta upgrade level ya 6, level ya 6 ni dola 160, dola 190 kutoka dola 160 utabakia na dola 30. Hapa tuje hapa, hii ni wiki ya tatu imeisha. Hawa watu tuwasaidie, hawa tuwasaidie. Umeona hapa nimeandika help them. Tukiwasaidia hawa wakawa wameingia, ili kundi likawa limeingia, kundi kubwa, hela inakuwa imekuwa channeled. Kuna watu watakuwa wana recycle, kuna maspill over huko yanatokea, kuna watu ambao wamepata malipo bila kufanya kazi, hajasajili mtu, yanatokea kwa sababu kuna kundi linaingia, hela inakuwa channeled. Hii hela ikishakuwa channeled huku, maana yake ni kwamba hii hela ikishaingia hapa, hawa watakuwa wamepokea dola 70, hawa wote wata upgrade kwa dola 40 40. Huku hawa watakuwa wamepokea dola 80 80, wata upgrade hapa, hawa hapa watakuwa wamepokea dola 160. Kwa wakipokea dola 160 na wenyewe watakuwa na dola 190. Watatoa dola 160, wata upgrade level ya 6 hapa. Watu hawa wawili hawa waki upgrade level ya 6, huyu atakupa 160, 160, jumla atakuwa umepokea dola 320. Dola 320 ni hela yako itaingia kwenye wallet yako. Hapa ni mwezi mmoja umepita. Na hicho ni hapo, maana yake ni kwamba sijaongelea spillover, sijaongelea X4O, Sijaongelea malipo matatu hawa wanayopokea. Manake malipo ni makubwa zaidi. Sasa kama ni hivyo, maana yake hii ni dola 350. Mimi hapa nilikuwa tayari nimeshagonga dola 11,000 hapa. Kwa hiyo ninachoonyesha hapa, naonyesha kitu kidogo zaidi ya kile utakachokipata. Ndio naonyesha hapa. Sasa ukitoka hapa, biashara haishii hapa. Madaktari wamepokea mwezi mmoja, wanaendelea tena. Walimu wakipokea mshahara wa mwisho wa mwezi, wanaenda tena darasani ili wapokee tena. Kwa hiyo na wewe ukipokea hii hela, wewe unapokea kila siku, nenda tena. Maana yake hapa upgrade level ya 7. Level ya 7 ni dola 320. Ukipokea dola, ukiweka dola 320 utabakia na dola 30. Tuje hapa, hii wiki ya 4 imeisha, tuwasaidie hawa ili kundi. Ina maana wataingia hawa. Kwa nini nimeweka wachache kwenye picha? Kuna wengine watakuja, kuna wengine hawatakuja, kuna wengine watakuja zaidi. Kwa hiyo nachanganya changanya picha. Kuna wengine labda hiyo wiki hali haikuwa nzuri. Umeona? Kwa hiyo watu walikuwa wako busy, mtandao ulikuwa unasumbua, network ilikuwa imesumbua, watu hawana VPN. Kwa hiyo unakuta kwamba labda msimu biashara haijawa nzuri. Kuna misiba, kuna hiki, kuna hili. Umeona? Changamoto ziko nyingi. Lakini kwa sababu huko kuna ma spillover, kuna ma overflow, kuna ma recycle, hawa watu watakuwa na pesa ya ku-upgrade. Maana yake hii hela ikishaingia inaenda kwa hawa, hawa wakipata wana upgrade, hawa wakipokea wana upgrade, hawa wakipokea wana upgrade, hawa wakipokea, hawa hapo wakipokea sasa malipo ya level ya 6, na wenyewe wata upgrade level ya 7. Waki upgrade level ya 7 itakuja kwako. Level ya 7 utakuwa umepokea dola 320, dola 320, dola 640. Kwa hiyo 640 utakuwa na jumla ya dola 670. Sasa hii dola 670 sio hela ndogo, ni hela nzuri. Lakini usiishie hapa, upgrade level ya 8. Level ya 8 ni dola 640. Dola 640 utabakiza na dola 30. Hii dola 30 kiukweli ni kwamba utakuwa umebakiza nyingi zaidi, kwa sababu malipo yoyote zaidi ya mawili yanakuwa ni faida kwako. Malipo mawili tuyatumie kwa upgrade, mengine yote ni faida, lakini sitaki kuyataja hapa. Kwa hiyo hapa nao hapa tuwasaidie. Kwa hiyo ili kundi I'm working. Ili kundi linawasaidia hawa, lakini ili kundi linasaidiana na hawa na hawa na hawa na wewe na wengine na wakina Jose na akina Protasi, akina Eva, wote kwa pamoja tunawasaidia watu wako wapya. Sasa wewe ukiingia mitini ukala kona, watu wako nani atakaowasaidia? Mimi there is no way nitakuja niwasaidie watu wako afu wewe umelala. Mimi sikufanyii kazi wewe, mimi najifanyia kazi yangu mimi, na wewe jifanyie ya kwako. Kila mtu afanye kazi ili tupunguziane majukumu, ili gurudumu liende. Maana yake wewe kazi yako timiza, watu wako wewe. Kwa nini mimi kila siku nianze kutuma message kwenye magrupu yote kuwakumbusha watu leo kuna Zoom baadaye, Zoom imefika? Wewe una watu wako, kwa nini uwakumbushi? Yaani umetengeneza group wewe, alafu mimi nakuja kukukumbushia watu wako, au Mr. Darius akupunguza. Wewe unafanya kitu gani? Watu wako kawaambie kuna Zoom, tusianze kukutafuta. Yaani tukutafute wewe kuja kutengeneza pesa. Umekuja mwenyewe, ukafungua wallet mwenyewe, alafu tuanze kuja kukukimbiza utafute pesa. Sasa tuamke. Tukiamka wote kwa pamoja, ili zoezi linafanyika kwa muda mfupi. Tukilala litafanyika kwa muda mrefu sana na tutafikia malengo. Hawa watu wakiingia, hela inaingia huku, wata upgrade. Hawa ndugu zako pale, hawa wawili, hawa hapa juu, watakupa dola 640, 640, dola 1280, jumla utakuwa na dola 1310. Hiyo hela ni nzuri. Baada ya hapo, hii kitu inapaswa kuendelea. Angalieni kwenye hiyo mishale hiyo nayo kuwa naweka chini. Hiki kitu kinapaswa kuendelea. Power line haina mwisho.
Power line inapaswa kuendelea. Hii kitu inabidi ifanyike kazi kila siku. Sema hiki ni chanzo changu cha mapato, lakini wewe dili na wale watu wako uliowasajili, na wao na wenyewe wadili na watu wao waliowasajili. Kila mtu afanye na watu wake. Kama una watu wako watatu, wewe dili na watu wako watatu, na wao watu wao watatu na wenyewe wafanye kwa watu wao watatu, na wao wafanye kwa watu wao watatu, na wao wafanye. Wakija kwenye Zoom, tusianze hata kuambizana, kuanza kutafutana. Wewe nenda kafanya wajibu wako, kwa sababu hao wakileta hela hawa watapokea, wata upgrade, watapokea, wata upgrade, na waki-upgrade itakuja kwako. Sasa ukipokea dola 1310, upgrade level ya 9. Level ya 9 ni dola 1250. Kwa hiyo hapo utakuwa umebakia na dola utakuwa umebakiza na dola 60. Maana yake ni kwamba dola 60 hawa wenzako watapokea, kwa sababu kule kuna hela imeingia. Wakiupgrade sasa hapa level ya 9 utapokea dola 1250, dola 1250, jumla utakuwa umepokea dola 1500, 2500. Kwa hiyo wewe hapa utakuwa na dola 2500. Hii ni zaidi ya milioni 6 ya Kitanzania. Kwa hiyo hapa mwezi wa pili haujaisha. Kwa hiyo kama ni milioni 6, maana yake wewe kipato chako cha mwezi ni milioni 3. Na cha mwezi wa pili maana yake tayari wewe umekipata hata mwisho wa mwezi haujaisha. Baada ya hapo toa dola 2500, upgrade level ya 10. Ukisha upgrade level ya 10 utabakiza na dola 60. Baada ya hapo huku piga kazi. Wewe utapokea hapa na watu wako hawa na wenyewe wata upgrade. Utapokea dola 2500, 2500, jumla utakuwa umepokea dola 5000, utakuwa na dola 5600 zimeingia kwenye wallet yako. Ukiamua kuondoka, hiyo ni juu yako. Ukiamua kuendelea, hii ni zaidi ya milioni 12. Kwa kama uko na shida ya kamtaji umepata. Kama ulikuwa una shida ya kusafiri kuja Dubai kunisalimia, kana kutosha yani hapo we chukua tu dola 400 lipia tiketi ya ndege, dola 100 lipia visa, dola 500, alafu dola 500 we tumia tu dola 1000. Njoo utaniona, tutapiga story, tutafanya biashara, utaangalia fursa, tutatembea na kila kitu. Kama hiyo ndio ilikuwa ni ndoto yako. Kama ndoto yako ilikuwa ni kununua kagari kazuri uonekane, basi si ni miezi miwili hapa ukiwa na watu watatu, na hapo malipo mengine sijayataja. Hapa sisi tutakuwa mbali. Yaani hapa ikifika hapa tutakuwa mbali kweli. Baada ya hapo wiki inayofuatia hii hapa mwezi umeisha, mwezi wa pili umeisha. Usiishie hapa. Toa dola 5000, upgrade level ya 11, utabakia na dola 60 katika hii hesabu. Lakini kule inawezekana ukawa unabakia na madola maelfu. Baada ya hapo hawa watu na wenyewe wata upgrade level ya 11, watakupa dola 5000, dola 5000, dola, hapo utakuwa na dola 10,000 jumla, maana yake utakuwa na dola 10,060. Ukiamua kuondoka hiyo ni juu yako. Ukiamua kuendelea kubaki, upgrade level ya 12. Ukiupgrade level ya 12 inatoa dola 9,900. Unabakiza dola 160. Lakini hawa watu wako hawa watakupa dola 9,900, dola 9,900, jumla dola 19,800. Hii hapo. Hapa uhitaji ku upgrade tena, ndio mwisho wa biashara. Upgrade tena. Dola 9,960 ni milioni 50. Milioni 50. Sasa hizi milioni 50 ni wiki ngapi hizi? Ni wiki 10, miezi miwili. Maana yake wewe mwezi mmoja umepata milioni 25 na mwezi wa pili ni milioni 25. Ungetoa wapi? Daktari anayepata shilingi milioni 4 anapokea shilingi milioni 48. Kwa mwaka wewe wiki 10 umepokea milioni 50. Pale tumesema anapokea dola, anapokea BUSD 19,000. Si hapa. Yaani wewe hata wiki haijaisha, alafu una watu watatu. Alafu umekaa ndani unasikiliza Zoom tu. Sasa hapa angalia. Hapa nilikuwa naongelea tu dola level ya kwanza. Hapa ukiangalia hapa chini, hapa level ya kwanza dola 10. Hapa level ya pili dola 20. Level ya tatu dola 40. Level ya nne dola 80. Level ya tano dola 160. Level ya sita dola 320. Level ya sita. Umeona huyu mtu? Sasa ngoja niwaonyesheni practically sasa. Practically.
Sorry. Practically. Aya, level ya kwanza kule ni dola 10. Dola 10 kule. Mimi nina dola 60. Kule ni dola 10, mimi nina dola 60. Level ya pili kule ni dola 20. Mimi hapa nina dola inakuja. Mimi hapa ngoja naona iko ina load load hapo. Mimi hapa level ya pili na dola 110 na hii hapa 110. Level ya pili na dola 110 level ya pili. Kule ni dola 20. Level ya tatu ni dola 40, mimi na dola 180. Level ya tatu kule kwenye hesabu yetu. Level ya nne kule ni dola 80, mimi na dola 320. Level ya tano kule ni dola 160, mimi na dola 480. Level ya sita kule ni dola 320. Mimi huku nina dola sijui ngapi. Ngoja ije. Sasa angalieni, kumbe kule ninachokionyesha kule kwenye picha ni kidogo zaidi ya kile ambacho wewe utapokea, kwa sababu mimi kuna spillovers nyingi. Naona network kidogo ilisumbua, lakini nimerudi. Ndio maana kumbe ilikuwa inagoma. Haya, angalieni hiyo. Haya, level ya sita kule kwenye hesabu ni dola 320, lakini mimi nimepiga dola 480. Haya, sasa ukiangalia dola 5,840, lakini kule ilikuwa kwa katika wiki ya sita. Ngoja niangalie. Mimi huku na dola 5,840, lakini kule katika hesabu zetu hapa, ngoja nirudishe nyuma hapa. Dola 1,310. Hii wiki ya 4, wiki ya 5, wiki ya 6. No, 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 no. Hapana, hapa, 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 level ya 6 hapa. Ngoja niondoe hapa. Hapa. Dola 350. Huku nimeonyesha dola 350. Practically kule mimi na dola 5,800, dola 5,840. Basi watu watasema bwana, sasa Goodluck huoni hapo umeonyesha hapa, huoni wewe unaonyesha wewe una watu 9. Ngoja nikuonyesha akaunti yangu ambayo ina watu watatu sasa. Uone hii hapa 14. Ngoja niingie automatically, msije mkasema bwana hiyo akaunti wasio ya kwake, anaonyeshaga akaunti ya mtu mwingine. Ngoja ni nani? Ya, na stop kushare, na stop kushare. Okay, huku. Ngoja ni share hapa. Watu watakuja kusema bwana, huyu jamaa kaweka account ambayo sio, na login automatically. Naenda hapa kwenye wallet yangu ku sign in hapa. Na click signing in. Nataka niangalie huku, yes. Na click sign in. Imefunguka baada ya kusign in. Hii account ina watu watatu. Sababu msije mkasema visingizio, yeye anafahamiana na watu wengi. Ina watu watatu. Ina dola 5,250. Hiyo ndio wiki ile. Si ndio hiyo sisi siku ya 25? Siku ya 25 hata mwezi haujaisha. Lakini kule kwenye namba nimeweka ngapi? Kwenye namba huku nimeweka ni dola 350. Maana yake ukifuata kile nilichokuelekeza, Ukifanya kile nilichokuelekeza hata katika level ya chini, walau kwanza milioni 50 ipo, lakini sasa zile za ziada ambazo nimeonyesha zitakuwepo. Naomba tu niwaambieni kitu kimoja. Kama hujanielewa leo, kama nilichoongea leo hakija kugusa, sina namna nyingine tena ya kuifanya ili somo likaelewa. Kitu nachowaomba, ninawaomba mkafanye kazi. Forsage ni ajira kwa vijana. Mimi kwangu ni full time job. Kama wewe unaenda kazini, basi tenga muda hata masaa 2 ufanye kazi, waagize watu waje Zoom, tuma vitu, soma, angalia video. Ukiwa free fanya, ukiwa off fanya, ukirudi nyumbani fanya. Umetoka kazini sasa hivi kuna Zoom, ingiza watu wako waingie Zoom. Kwa hiyo utakuja kujikuta umepokea hela ya miaka 7 ya mtu mwingine. Kwa hiyo fanya kazi kila siku. Fanya upate, fanya upate, fanya upate, fanya upate. Natumai hatutakaa tusumbuane tena. Kesho ni Jumamosi. Kesho Jumamosi. Kesho Jumamosi tutakuwa na weekend college au weekend school, weekend school of technology, master class training. Hatutaongelea Forsage, hatutaongelea chochote. Tutaongelea community yetu. Tutaongelea sisi kama sisi. Alafu kuanzia Jumatatu tunaongelea hela. Kesho tunajitathmini sisi kama sisi, community yetu, jamii yetu iko wapi? Jamii ya Mbeya, jamii ya Arusha, jamii ya Mwanza, jamii ya Dar es Salaam, jamii ya Zanzibar, jamii ya Dubai. Wote kwa pamoja tunakutana, tunajitathmini, tunaelezana sisi ni sisi. Lakini nitakuwa katika lugha ya Kiingereza nikitoa shule, kwa sababu tunatengeneza timu ya Kiingereza, timu ya blockchain. Kuna mfumo ambao nimeuanzisha katika Kiingereza. Nafundisha watu kwa wiki nzima, kozi ya wiki nzima, afu Jumamosi na wasajili. Kwa hiyo watu walio graduate jana, kesho ndio siku yao ya graduation yao, na wapigia summary, alafu kimaliza na wasajili. Wiki inayofuatia wanaleta watu wao na wafundisha wiki nzima. Ijumaa wana graduate, Jumamosi wanasajili, alafu Jumamosi pia nawapiga summary ya kila kitu. Wiki inayofuatia, wiki ya tatu, wanakuja na watu wao wengine, naanza darasa upya Jumatatu. Kozi inaisha Jumamosi, Ijumaa umo umo nimeshafundisha ma blockchain, nishafundisha kufungua wallet, nishafundisha kila kitu. Wana graduate, wanaendelea. Jeshi la Kiingereza linaibuka. Sasa hivi Joseph anaingia katika Zoom ya kwa ajili ya members wapya. Yuko anaenda kuanza sasa hivi. Link ya darasa la Kiingereza nitaituma. Lakini sasa darasa la Kiingereza, wakati Joseph anapiga darasa la Kiswahili saa 7 mchana, mimi wakati huo huo niko napiga kitu hicho hicho kwa watu wa Kiingereza. Kwa ukiwa na watu wako wa Kiingereza nipatie, umeona? Lakini kwa sababu hili darasa limegraduate, maana yake ni kwamba nitaanza darasa la Kiingereza usiku. Wakati Joseph yuko anafundisha darasa la Kiswahili saa 3, mimi naruka na darasa la Kiingereza wakati huo huo. Mwanzoni huku nimeshapiga blockchain, nishapiga project 100 days, lakini nakuwa na darasa la Kiingereza ambayo yanaanza Jumatatu kwa hili darasa ambalo limemaliza. Kwa hiyo sasa tukatumie elimu niliyowapatia, tukaipeleke hiyo elimu kwa watu, tufanye kazi kidogo, lakini matokeo yawe makubwa. Hizi hela tukazipate. Natumai nimeeleweka.
Nimeongea kwa kirefu, nimeongea kwa mifano, nimeonyesha maisha, nimewaonyesha historia, nimeongelea fursa zilizopo, nimeongelea mabadiliko yaliyopo katika dunia, nimeonyesha, nimesema vijana, nimecharuka kwa ajili ya vijana na tabia. Kwa hiyo maana yake naona tutabadilisha mfumo wetu wa maisha, tutafanya kazi kidogo kama mchwa. Mchwa wanafanya kazi kwa ushirikiano, wanajenga kichuguu kikubwa, na sisi tufanye kazi kama mchwa baada ya kutambua ni nini kinachofanyika. Sawa sawa, nimeona message ya Mr. Darius anaomba ratiba ya Kiingereza. Nitaitoa ratiba ya Kiingereza. Kwa hiyo kozi zitaanza, kozi ya Kiingereza itaanza Jumatatu. Kwa hiyo hiyo ni kozi season 2. Season 2, season 1 imeshaisha. Naenda season 2 ya Kiingereza wiki nzima. Alafu baada ya hapo watakao graduate, watakaojiunga kwenye Forsage, tunawaweka kwenye grupu, alafu sasa tunaanza kuwapeleka kwenye mafundisho ambayo nayafundisha usiku. Kwa hiyo mna kila kitu cha nyie kufanikiwa. Mko na mimi, mimi ni mshindani tangia utoto wangu. Kwa hiyo ukikaa na mimi, maana yake jua unakaa na mshindani, warrior, mwanajeshi. Kwa hiyo tukipambana pamoja tutapata, kwa sababu mimi nilishapambana kwenye Ethereum nikapata, nataka tupambane tena tupate. Kazi sio rahisi, lakini inafanyika na inafanyika vizuri na kwa urahisi ikiwa kila mmoja atatimiza majukumu yake. Kwa hiyo naomba niwatakie usiku mwema. Twendeni tukajiunge na Joseph kwa wale ambao wanapenda, kwa wale ambao wana members wao. Joseph yupo kule, kuna Protas, kuna wengine. Wiki ijayo Mr. Darius ataanza kufundisha kwenye Zoom. Mr. Darius akimaliza, siku nyingine tutakuwa tuna Helen, siku nyingine tutakuwa tuna Rebecca, siku nyingine atafundisha Mr. Tobias, siku nyingine atafundisha Mr. Thompson, siku nyingine atafundisha Mr. Vincent. Kwa hiyo kila mtu atafundisha, lakini tutaanza na Mr. Darius ambaye tutafanya naye kazi, tutafundisha naye pamoja. Lengo ni kujengea watu wetu uwezo wa kufanya kazi. Natumai masaa mawili nimeyatumia vizuri, nimeifundisha Forsage katika mfumo wake, nimeifundisha Project 100 Days katika mfumo wake. Ratiba inasema sasa hivi Joseph anaenda kufundisha. Kwa hiyo basi tunaweza tukajiunga naye, ila kama umechoka basi wewe endelea na kila kitu. Nimependa message ya Helen, anasema asante sana good luck kwa somo zuri. Kadiri tunavyohudhuria masomo yako ndivyo tunavyopata ujuzi zaidi. Kwa kweli tunajitoa, tuendelee kupiga kazi na Mungu atusaidie sana. Mimi nafanya ninachokufundisha, basi kitumie, kutumie, twende tukapiga kazi. Hongereni sana kwa kozi ya leo, kwa usiku wa leo. Hii video nitaituma baadaye YouTube, unaweza ukapitia pitia sasa pale kwenye ile Freedom 15, basi na yale mambo mengine ambayo nimeyaelezea yanaweza kawa na kumotivate. Asanteni sana na Mungu awabariki. Bye bye.